Ya, mambo vipi unayenifuatilia hapa, niko kwenye maduka yetu ambayo tunauza vipodozi lakini pia tunauza chakula. Watu wengi sana wamekuwa wakitamani kujua huu uji unafanya nini na unatengenezwa na nini. Huu uji unaleta afya kwa mgonjwa, kwa mtoto na kwa mjamzito. Kwa nini unaleta afya? Kwanza unaongeza sana hamu ya kula. Lakini pia kuna wengi wanatamani kujua unga huu unatengenezwa kwa kutumia nini. Ukiuangalia hivi, hata unapopika jikoni, yani unachemka kama uji wa ulezi, lakini hauna ulezi. Huu ni unga ambao umetengenezwa kwa kutumia majani, magome ya miti, mizizi, mahindi lishe kidogo na ngano. Kwa hiyo ukiangalia unga wetu kwanza harufu yake ni nzuri. Ukianza kunywa wewe mtu mzima, unaweza ukatamani kuendelea kunywa kila wakati. Lakini kwa wale ambao mnaandikiwa watoto wenu wanahitaji kupata lishe, tumia huu. Lakini kama unamuuguza mgonjwa, hakuna kitu kinachouma kama kumuuguza mgonjwa na kunywa dawa halafu apati hamu ya kula. Kwa hiyo tumia uji wetu wa Nifo Miracle uji unaopatikana kwetu ili mgonjwa wako aweze kugain na zile dawa zisiwe zinampeleka. Ni Nifo Miracle uji. Kuna kingine sasa, tumeshahudumia nao watoto ambao wamefika kwetu wakiwa na utapiamlo ambao umepitiliza kabisa. Lakini kupitia huu uji watoto wanaamka, wanakuwa na nguvu na wanakuwa na miili yao mizuri ya kuvutia. Sio kingine, ni Nifo Miracle uji ambao unapatikana kwetu. Wewe unayenitizama unataka kuwa wakala, unaweza ukatupigia tukakuletea na ukauza wewe reja reja. Sisi tunakuzia bei ya jumla, unauza reja reja. Kila mfuko mmoja usishangae ukapata faida ya shilingi 5,000. Kwa hiyo unataka kuuza, tupigie simu 0759 66 55 55. Nifo Miracle uji, uji wa maajabu.
Kurwa ni huyu kuliani kwangu, Doto ni kushoto kwangu.
Umesema changamoto kubwa unayoipitia mbali na matibabu ni nini?
Changamoto ninayoipitia ni hali ya hewa, yani kufatana na jinsi ya kuwatunza hao watoto. Mi mwenyewe nilipo hapa sina uwezo kabisa. Biashara nilizokuwa nazifanya sasa hivi zimeshasimama. Yani nilivyoenda kwa mkuu wa mkoa, kibali kile alichonipatia ndio nizunguke, nitafute kama nitapata 5,000 ndio nije ni wanunulie chakula, aidha nilipe kodi ya nyumba.
Huko unakwenda kuzunguka, unaenda nao?
Siku zingine naendaga na mmoja, siwezi kwenda nao wawili kwa sababu kuwashika siwezi.
Kwa nini unaenda naye?
Kwa kwenda naye, nikienda peke yangu na makaratasi, walio wengi hawanielewi. Unazunguka we, unaweza ukazunguka pale mjini kati ukatoka na 2,000. Ndio maana nawashikilia na walazimisha niende nao. Labda mtu
Yawezekana baba yao anakuona, una kipi cha kumwambia?
kama baba yao ananiona, mimi namuomba aje tusaidizane hao watoto, kwa sababu mzigo nilionao ni mkubwa sana.
Changamoto gani kubwa unapitia kwenye kuwalea mbali na matibabu?
Yaani changamoto ni kubwa sana kwa sababu hawa watoto hawajiwezi kuoga mpaka uwaogeshe. Kula mpaka yani watengee chakula, na wanakulazimisha sisi hiki chakula hatukili, tunataka hiki, na sina hela. Inabidi yani nikomae, niwasikilize, yani nisizidi kuwahuzunisha, kwa sababu yani kila wakati wanakuwa na hasira yani zisizokuwa na msingi. Kwa hiyo napashwa niwachukulie jinsi walivyo wagonjwa.
Kuna wakati wanakuwa na hasira za kuvunja vitu?
Wanakuwa na hasira, unaweza ukakuta yani wameshikana wenyewe mpaka wananigana, mpaka wanakwaruzana, mpaka wanashikiana visu. Mimi ni wakiamua hata mimi yani wananitukana, we mama gani, hatukuogopi. Yani hapo najua hapo vimecharuka. Nawapeleka taratibu mpaka wanapoa.
Pole sana. Kuna watu wengi wanakuangalia, unawaambia nini?
Mi watu wanaoniangalia na waomba wanisaidie matibabu, wanisaidie hata chakula, kodi.
Yaani wanisaidie kwa vyote kwa sababu kila kitu sina.
Kodi unalipa shilingi ngapi
Kodi nalipa 20,000, umeme 4,000.
kwa mwezi?
Na tunalipa chumba kimoja na kulala kwenyewe kwa sababu kuna kagodoro kamoja, kulala kwenyewe tuna banana na tuko watano. Na hiyo tunalala hawa wameangalia huku, hawa wameangalia huku.
Pole sana. Kurwa, mambo.
Poa.
Kama baba nakuona unamwambia nini?
Namwambia aje tumuone. Tumuone tu atujue kama baba yetu na sisi.
Sasa wewe una hasira kabisa na baba. Unamwambiaje?
Namwambia tu akija akituona na tukamwona tutamsamehe wala kumsamehe au tusimsamehe.
Au msimsamehe? Kwa nini msimsamehe?
Alitekeza bado tuko watoto wadogo, hatukumuona, tunakuwa tuko peke yetu, tunacho baba wa kambo.
Pole, baba atakuja.
Asante.
Ukiwa mkubwa nataka kwa nani?
Nataka mwalimu.
Kwa nini mwalimu?
Nkana Mama Samia Suluhu akitusaidia sisi familia yetu, mama yangu akampatia nyumba nzuri. Katoka kula kuna nyumba ya godoro kwa chini.
Pole. Pole. Unataka Mama Samia msaidie nini mama?
Tujenge nyumba. Tujenge nyumba.
Kurwa, pole. Pole. Na baba mtoto wako unamwambiaje? Baba mtoto wa mwenzio unamwambia nini? Aliyemtelekeza mwenzio.
Namwambia hivi, kwanza mimi simjui na kumjua.
Wakati mnakaa kule kwa bibi, si alikuwa anakuja kumchukua mwenzio?
Hamna, mimi nilikuwa sipo huko.
Ah, wewe ulikuwa wapi?
Nilikuwa bibi mwingine na dota kwa mwingine. Kwa mimi sikujua kama mume wake ni nani.
Okay, mama yako mzazi unamwambia nini kwa jinsi anavyowalea?
Namwambia wananchi wote ambao wana hela watusaidie sisi na mama yetu ni nyumba za kutuhudumia kila siku. Mimi naomba hicho.
Huwa mama mnaenda naye wakati mwingine kuomba pesa mtaani kwa ajili ya chakula? Mkienda naye mnakutana na changamoto gani?
Wengine wanaweza kutuambia wanamwambia kama wache watoto nyumbani utembee peke yako. Maana sema hivi nikitembea peke yangu watu hawaoni huruma.
Kwa hiyo akienda na nyie ndo wanaona huruma?
Mwenye 1,000, 2,000, 5,000 anaweza kumpatia mama, ila watu wengine hampatii mama.
Wanakupa wewe.
Mtu mwingine kama ukienda kwa mwanaume wako, mwanamke anaweza kukupa hela, wengine wanaweza kukupa hela.
Nini?
Yaani watu wengine, watu ambao sijui nisemeje, watu ambao kama ni wanawake, kama wanafanya kazi zao kwamba ila wanasema sasa ni asubuhi, akwambia rudi jioni au mchana mchana. Tukija nyumbani tunakuwa tuna usingizi, tunalala, tunashinda kwenda huko.
Sasa mkisharudi nyumbani hamna hela, mnalala bila kula? Pole.
Ya mtazamaji, mpaka hapa tumeongea sana na hawa mabinti pamoja na mama yao. Binti anaongea kwa uchungu mkubwa sana, anatamani wapate pa kulala, anasema wanalala kwenye godoro moja, na anasema mateso ambayo wanapitia ni makubwa, kwa hiyo anaomba sana waweze kupata msaada. Mi naomba nianzie kwenye swala la bima ili waweze kupata kwanza matibabu, ijulikane wanaumwa nini. Yawezekana kweli ni uti wa mgongo, kwa hiyo yawezekana ni kitu kidogo tu ambacho kinawasumbua. Watoke kwenye hii dhahama walionayo kwanza, waweze kutembea, waweze kujihudumia, na ikiwezekana zaidi pia warudi shuleni. Mimi ni wako Dr. Flora Lauwo, mpaka hapa sina la ziada na waacha mikononi mwenu. Mwenye nguo, mwenye chochote, naomba atume kwa ajili ya hawa watoto pamoja na mama yao.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Hebosoap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.